Tuliona umetoa track ambayo kwa sasa inafanya vizuri ambayo umemshirikisha Yammy.
Ndio. Ndio.
Kwanza nataka uniambie kitu gani hasa ambacho kwa Yammy ulikiona na ukaamua kumpatia nafasi kuingia kwenye nyimbo yako?
Yammy ni msanii mzuri. Yammy anafanya vizuri na mimi ni mmoja wa watu ambao wanapenda muziki mzuri. Ndio maana niliamua kumweka Yammy, lakini pia nadhani it's the right time mimi kumpeleka Yammy. Au kumweka Yammy kwenye wimbo wangu. Kwa sababu ukizingatia nimefanya kazi na wasichana wengi, karibuni wote, A list ya wasichana wote Bongo Flava Tanzania nishafanya nao. Even Bongo Flava artists wa kiume pia. Wote nishafanya nao. Kwa mimi mara chache nikishafanya kazi na mtu kurudia it could be take time sana. Labda kwa kuna ulazima sana kurudia, ila kama tumemaliza basi lazima apate nafasi mtu mwingine. Lakini pia nadhani nilikuwa muda sahihi wa kufanya kazi na Yammy, ndio maana nimemweka Yammy.
Umefanya kazi na wasanii wengi wa kike katika industry ya Bongo Flava. Kitu gani special kwa Yammy ambacho anacho umekiona?
Yammy ana kitu special, unique voice. Sauti yake ni tofauti, lakini pia ni adimu, ni msanii mpya kwenye game ya Bongo Flava. Msichana anayependwa na wasichana wengi, hasa new coming generations. Fan base yake imekaa kwenye lika lote, yani watoto wa 2000 kuja hapa mpaka sasa hivi wanamsikiza Yammy, lakini pia she's a very good kwenye mambo ya fashion, ana attract kwenye mambo ya image pia. And then pia she's very beautiful. Yeah.
Kuna hili swali hapa nikasema nikikutana na mzee wangu lazima nimuulize kuhusiana na hili swala la hii hapa battle ambayo inaendelea na maproducer ambao wamekuwa wakitambiana katika social media.
Ndio.
Nataka kwanza kupitia kwako uweze kutufahamisha producer hasa ni mtu aina gani?
Kikweli nimeona watu wengi wanajibu haya maswali. Na mwisho wa siku na mimi ni mtu ambaye kama siwezi kujibu haya maswali, lakini nadhani watu wote kila mtu ana namna ya kujipakulia minyama. Nimeona watu wengi wakiongea, legends producers na wakiongea. Nadhani mimi si mtaalamu sana kuzungumza mambo haya, niliongea kidogo tu, lakini wote ni wazuri. Producer ni mtu ambaye anakaa anatengeneza na anaweza asishike akaelekeza na still bado akawa producer. Ndio maana kuna madirector locations hawashiki kamera lakini wana direct. Godfather kama unamkumbuka wa South Africa alikuwa hashiki kamera lakini alikuwa ni director.
Sawa.
Kwa maana alikuwa ana organize vitu na anaelekeza shoot hiyo na hiyo na still akawa director na akawa mkubwa sana worldwide. Kwa nini naamini kila kitu kina sababu zake. Wa kuulizwa walengwa hili swali wapo wenyewe ambao walianzisha mjadala, naweza mkauliza wakajibu vizuri.
Ama kwa sasa hivi akiambiwa atoe pale tuzo ya producer ambaye anaona anafanya vizuri.
Academic ipo Akademi Kilimanjaro Music Awards itataja, nadhani tutajua producer bora ni yupi.
Bwana, turudi kwenye project yetu sasa.
Ndio.
Pengine umepokea simu ama wasanii kuhitaji kufanya remix ya ngoma yako ambayo umefanya na Yammy?
Wa kutosha wengi sana. Wengi sana wengine wanahitaji kufanya, watu wa hip hop, watu wa Bongo Flava wenyewe, girls pia wengine wanatamani. Na naamini it's a gold opportunity kwa wasanii wa Bongo Flava wa kike. Hakuna msanii yote ambaye asingependa ile collab au mtu ambaye hatamani, kila mtu anatamani. Hakuna mtu mmoja mmoja, si Mungu mtu kunicheki, lakini najua wanatamani na ikitokea nafasi basi tutafanya, kwa sababu ni namna ya kuendelea kukuza game ya Bongo Flava tu.
Bali mambo ambayo tuliona yanaendelea nyumbani vipi yameisha?
Ah, uliyaona? Mimi mwenyewe nimeyaona tu. Mimi mwenyewe nimeyaona tu.
Lakini kila kitu mpaka sasa hivi kiko sawa.
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Sasa mzee wangu.
Mimi naamini kila kitu kitakuwa fresh, lakini hali si hali.
Hali si shwari.
Hali si shwari. Lakini naamini nitakuwa fresh. Mambo yataendelea vizuri. Unajua kazi yangu mimi ni kuwatumikia Tanzania wanapenda muziki mzuri. Mengine hata sisimizwa nayo. So let's keep support a good music always. Yeah.
Wewe ulivyoona Mopao kuna kosa alifanya bana?
Wewe unavyoona kosa lipi? Kiuno. Asante sana.